Yes, hola hola Tanzania, East Africa and all over the world wherever you are. Kama ukicheki kalenda yako kwa hivi sasa itakuambia ni mwezi Januari, ndo kama hivyo mwaka tayari umeshapinduka, sio 2022 tena, ni mwaka mpya. Sasa ni mwezi ambao uchakarikaji na utafutaji umekuwa ni mwingi sana. Yaani zile haso zile za kutafuta hiyo salari, hiyo dolari zimekuwa ni nene sana, kwa sababu ukizingatia katika mwezi wa 12, yani mwezi Desemba, ni mwezi ambao watu walispendi sana, watu walijiacha sana, watu walimwagilia moyo sana kutokana na kile ambacho waliweza kukitafuta kwa mwaka mzima. Wengine walisafiri, wenzangu wa kusafiri wale kwenda kujoin na family na nini. Sasa baada ya mwaka kupinduka, sasa kuna mengi ambayo yametokea, kuna mengi ambayo tunaendelea kuyaona na kuyashuhudia katika zile mbanga, zile level za kiburudani zile. Sasa nikukaribishe sana katika hashtag News Freestyle, sehemu mpya ambayo utaelimika, utajifunza na tuna imani utaburudika. As normal as usual, nice sauti na nasi, hivi ndo tunavyoendanga. Ukipenda unaweza kunifollow pale kwenye Instagram, mtandao pendwa, mtandao mama, kwa jina hilo moko tu la Nice Sauti na Nasi, hint kidude cha blue, afu nitakufollow back, maisha yaendelee. Siku zote wanakuambiaga uliona wapi hema likawa makazi ya kudumu? Yaani umeona wapi hema likawa sehemu ya kudumu ya kuishi? Sasa mara baada ya sekeseke la aliyewahi kuwa msemaji wa Simba Young Africans Haji Manara kuweza kutokea kati ya yeye na bebi mama wake, yani mke wake wa ndoa kabisa Bi Rushaynah, kutokea pale Dubai Dubenga, ambapo walikuwa wameenda kwa ajili ya mapumziko na nini, yani like kimombo wanasemaga honeymoon, yani mapumziko, yani kwa sababu wapenda nao fulani hivi kwa ajili ya kuchocholea kupepelea ndoa. Sasa yaliibuka ya kuibuka huko bana, watu washazamisha meli, afu Bi Rushaynah kashapigwa talaka mokowizi, yani kashapigwa talaka moja. Sasa mara baada ya hayo yote sasa hivi alikuwa mke wa Haji Manara Rushaynah ameposti video akicheza netball nyumbani kwa inadaiwa sasa kwa Harmonize Konde Village, akiwa amevalia jezi yenye jina la Konde Boy, yani jezi namba 1 hivi kapiga Konde Boy nyuma. Sasa taarifa hii imegonga vichwa vya habari nchini Tanzania na kuachia minong'ono, mshangao mkubwa. Bi Rushaynah si juzi tu hapa wameachana huko Dubenga, imekuwaje tena kashadondoka bongo na nini, alafu inavyodaiwa sasa Makonde Wiz ananyemelea nyemelea chombo hiyo hapo. Ni mwezi Januari, mwezi mkubwa kuliko mwaka, tutayaona mengi. Sasa kwingineko, meneja wa msanii Harmonize Dr. Sebastian Ndege aka Jembe ni Jembe, yeye amefichua kuwa Kajala Masanja sio meneja tena katika lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na msanii Harmonize. Hata hivyo, amesema kuwa Kajala ataendelea kuwa mwanafamilia na anaamini mahusiano yake na Harmonize hayajawahi kuharibu kazi. Bwana Ndege anasema yeye ni mpenzi wa zamani wa msanii wangu, ila sio sehemu ya lebo. Alikuwa meneja lakini sio meneja tena kwa sababu mambo yalikuwa yanagongana, uhusiano, kazi na familia. Ushasikia ile kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja, yaani unachanganya mapenzi, mabaya, mapenzi na kazi. Ndio kilichotokea hapa. Wenyewe wameona hata isije ikawa kama ile story ya mua uliozamisha meli bwana. Sasa nikikoroa mawingu mpaka plus one code Marekani, miezi miwili tu mara baada ya mahakama kukamilisha talaka ya mwanasocialite Kim Kardashian kutoka kwa msanii rapa Kanye West, taarifa za chini ya zulia, chini ya kapeti, chini ya busati zinadai kwamba msanii huyo sasa ameoa tena. Majarida ya kimataifa yanaripoti kuwa Kanye West amemuoa mbunifu wa Yeezy Bianca Censori miezi miwili mara baada ya talaka yake na Kim Kardashian kukamilika. Sasa rapa huyo mwenye umri wa miaka 45 inasemekana alifanya sherehe ya faragha na Bianca, na wawili hao wameonekana wakiwa wamevalia pete zao za ndoa. Kwa mara ya kwanza Kanye alionekana akiwa amevalia pete yake wiki moja iliyopita, huku vyanzo vya habari vikisema katika tovuti moja kuwa pete hiyo inaashiria kujitolea kwake kufuatia ndoa hiyo. Sasa licha ya kufanya sherehe ya harusi, muungano huo sio halali kwa sababu wanandoa hao wanaonekana hawajaandikisha cheti cha ndoa, TMZ iliripoti. Haijafahamika ni muda gani wawili hao wamefahamiana na wamekuwa wakichumbiana, lakini Bianca alijiunga na kampuni ya Kanye ya Yeezy mnamo mwezi Novemba mwaka 2020. Sasa wanakuambia kiatu cha kuazima kisitiri Ukipenda nachokifanya niite Nice Sauti na Nasi. Mwaka mpya 2023 ukawe mwaka mpya wa mafanikio kwako.